Kimwaga, samahani, nimerudi tena kwa mara nyingine. Najua unanisikia, ila umeamua tu kunikalia kimya kwa vile nimekuudhi. Kila dawa unayonipa nashindwa kuifanya kwa ufasaha, sijui hata shida ni nini yani. Naomba usinichoke. Nahitaji msaada wako kwa mara nyingine tena. Sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda kupata msaada zaidi ya kwako wewe. Ndio maana nimekuja. Tafadhali usikasirike kiasi hicho, na kuomba babangu. Nafahamu fika kwamba unafahamu, lazima ningerudi tu, maana kila nilichoenda kukifanya ulikuwa unakishuhudia kwa macho yako. Mi naamini hivyo babangu. Naomba basi uje unisaidie, kama ukijua kwamba bila nyinyi sisi wengine mambo yetu hayawezi kufanikiwa. Msaada mkubwa unatoka kwenu nyinyi. Nakuomba babangu, nakuomba. Najua mnanisikia, naomba uje unisaidie tena kwa mara nyingine. Usichoke babangu, nakuomba. Jamani, mambo gani sasa haya tunafanyiana jamani? Mbona tunaoneana babangu? Mimi hivi vitu vigeni jamani, ndio kwanza naviona hapa leo. Tutauana lakini kwa pressure. Mbona unanifanyia hivi? Tunatishana jamani. Mimi haya mambo hata sijayazoea kwa kweli. Tutauana kwa pressure kabisa, na mwili wangu unauona kabisa ulivyo, pressure iko nje nje, dakika 0 tu nazima jamani. Mimi vitu kwangu vigeni. Ndio nini jamani tena hivi jamani? Kwani ndo unataka kuniua au? Mimi unajua sikuelewi wewe baba. Nimekosea wapi lakini mbona ni vitu vya kusikilizana tu, tukazungumza tu tukaelewana we baba. Usinifanyie hivyo jamani, mimi naogopa. Mama! Au. Ai la we baba, hapana kwa kweli jamani. Sasa ndo nini hivi jamani tunafanyiana?
Dawa hiyo masharti yake ni kama ile ya mwanzo.
Yaani hapa leo mpaka kieleweke kabisa, nisikubali kwenda kwa mganga mara kumi kumi jamani, kama naenda kutafuta kazi. Hapana kwa kweli. Yaani nitahakikisha mpaka mtu wa kwanza ambaye anatambuka hichi kizingiti ni Betha na sio mtu mwingine kabisa. Yani nipo tayari nisimame mpaka miguu ingie tumboni, ili mradi tu jambo langu litimie. Mpaka kitaeleweka.
Odi wenyewe. Odi.
Aisha. Aisha wewe.
Vipi? Mbona hapo?
Oh. Wewe umepita hapa hapa au umepitia mlango wa uani?
Nimepita hapa hapa.
Jamani, jamani, jamani. Yaani watu wengine sio hata wakoje. Toka, toka. Toka ndani kwangu.
Sasa natokaje kati mimi nishaingia?
Aya, kilichokuleta ni nini?
Udugu wangu, nimekuja kukusalimia. Unajua nimekumisi sana.
Udugu wako nani? Mimi na tulishamalizana. Nilikupa kazi ya kwenda kwa mshua ikakushinda. Kilichokuleta hapa nini? Mimi na wewe hatuna tena kitu chochote ambacho kinatuhusu. Naomba utoke ndani kwangu.
Sio hivyo Daisha. Ile siku ulivyonituma mimi nikampe mshua jamba jamba, nikajua una nia mbaya na mimi, kumbe ulikuwa na nia nzuri na mimi.
Alafu Daisha, nimesikia kwamba umeenda kwa mganga kuchukua dawa ili umloge Besa aachane na Mshua. Kwa hiyo kwa hilo Daisha, mimi nimefurahi sana. Ongera, nitakupa zawadi.
Mtoto wewe ukoje kwani? Mbona sikuelewi? Hivi wewe ni mtoto au ni mtu mzima mtoto? Mbona sikuelewi? Au utakuwa mchawi wewe? Hebu ngoja kwanza. Wewe aliyekwambia mimi nilienda kwa mganga ni nani?
Kia Daisha, nikwambie, wanadamu watakunyima chakula lakini sio maneno. Kwanza huyo huyo mganga wako cha kwanza ananitaka. Na mimi nikatumia udhaifu wake ule ule wa kunitaka, nikamlagai akaniambia maneno yote, kwa taarifa zako zote ninazo. Ila Daisha, kwa nini unanichukia? Usinichukie bana. Alafu kwa sasa hivi mimi niko tayari kwa kitu chochote utakachonituma, ila sio cha kwenda kumpa Mshua jamba jamba. Ni hivyo siwezi.
Kwa hiyo Amina, unataka kuniambia kwamba sasa hivi uko tayari kutumwa na mimi jambo lolote linalotalitekeleza?
Ndiyo.
Kwanza nenda bwana, wewe ushanitibua. Hapa sipo sawa kabisa, yaani umeniharibia kila kitu hapa. Yaani umeharibu kila kitu, naomba tu uende. Nenda bwana Amina, nini?
We mama, mama.
Wewe hebu nifungulie nitoke.
Nahaya dūhū kūbīta mayū henaha.
We koma wewe. Nimekwambia fungua mlango nitoke.
Maana bosi waniwīlaga yaya ūkūbīta munhū yungi yoseyose zaidi ya ūng'weyi dūhū.
Wewe usinitukane, umeelewa? Usinitukane. Kuna shida gani wewe? Wanapoongea Kiswahili sikuelewi mimi.
Hekata kūnīlīla kwanti mayū nahaya gīkī yaya ūkūbīta munhū. Nimesema hamna mtu kupita hapa.
We koma we. Unagoma nisitoke nje kwenda kununua vitu nije nipike, utakula mavi yako nakwambia. Na nampigia simu bosi wako.
Kashinaga kūlya mashi ga
Utajua wewe, mshenzi wewe. Alo?
Eh, mama. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Yote umeataka wewe Ibrahimu. Nilishakwambia huyu ngedere wako uliomleta huyu anaanza kunisumbua.
Mama, ngedere? Mimi mbona sijaleta ngedere hapo?
Huyu mlinzi wako nimetagetini hapa.
Aha, huyo kasuka.
Si ndo kasuka, sijui kanyoa.
Kuna nini tena?
Nataka nitoke niende dukani, ananizuia nisitoke nje. Anaongea lugha hata sielewi.
Sasa si umwambie kwamba wewe pia ni bosi wake na akufungulie tu.
Hebu ongea naye mwenyewe, mimi sitaki kuongea naye tena. Hebu shika huko. Kama utaweka puani sikioni utajua wewe.
Benamhala.
Aya, wewe Msukuma. Ehe, kuna nini hapo?
Bebe. Kamayu kalīhaya kūfuma hanze afu kalīkwa kūnilata golo mapī kashinaga golo vichiniki.
Sasa ongea kwa Kiswahili hicho unachokizungumza, translate mwenyewe, ongea kwa Kiswahili mimi nikuelewe.
Yaani nalīhaya gīkī kamama kamekuja kanataka kutoka nje. Kashinaga kalīkaboka chiniki.
Nisikilize sasa, cha kufanya, huyo naye ni bosi wako. Kwa hiyo mfungulie, huyo ni mama yangu, bosi wako pia, mfungulie.
Ohe kashinaga nung'we bosi anti. Kwa hiyo nakulipiwa na banhu babili anti. Kwa hiyo bebe uli bosi nung'we ali bosi anti. Yani wewe bosi na yeye bosi. Kwa hiyo mtanilipa wote.
Aya, mpe simu mama, mpe simu.
Haya. Ye simu yako mayo utandolela lulu chiniko. Ye. Wewe namisoma kale chiniko.
Hebu fungua huko nitoke.
Mayo lela.
Toka hapa.
Lela haipeta.
Nilikwambia kwamba uende nyumbani kwao, lakini imekuwa kimya, na lengo langu kwa sasa nahitaji kujibadilisha mimi Mshua, nimuoe yule msichana Betha. Labda leo nirudie tena kusema kwamba nipo serious. Serious sana. Mimi Mshua nahitaji kuoa, na mwanamke ambaye nimedhamiria kumuoa ni Betha tu, hakuna mwanamke yoyote mwingine. Hivyo nikuombe mfuatilie Betha, uende kwenye familia yake ukaipe taarifa Mimi Mshua niagize watu wapeleke barua, mwisho wa siku nimchukue jumla. Hilo ndilo nilokuitia hapa, hakuna kitu kingine.
Hivi wewe Mshua, unataka niongee lugha gani ndio unielewe? Si nilishakwambia swala la wewe kuwa na Betha haiwezekani? Nimeshaongea zaidi ya mara 10 lakini hutaki kunielewa. Tafuta mwanamke mwingine kama wewe shida yako ni kuoa, lakini sio Betha.
Daisha, kila binadamu anayebadilika hubadilika yeye mwenyewe kupitia nafsi yake na halmashauri yake ya kichwa. Japo wapo binadamu wengine wanashauri kwa watu. Mimi mabadiliko yangu haya ya kutoka kwenye umalaya na kwenda katika ustaarabu yanatokana na mimi mwenyewe baada ya kuwaza sana, kufikiria sana kwa nini nafanya fanya upuuzi. Nikaona kumbe Mungu kaniletea mwanamke sahihi ambaye ni Betha. Na uwezi amini, hawezi kutoka katika kichwa changu. Nilishamsifia sana mbele yako pale nyumbani kwako. Sitaki kurudia zile sifa. Daisha, moja ya vitu utakavyokuwa umenisaidia sana mimi hapa Mshua ni kukubali kukubaliana na mimi kwa kile ninachokitaka, hasa kwa yule msichana Betha. Nahitaji kumuoa, hata kama itatokea mimi nikaendelea kufanya umalaya wangu ninaofanya, nitaka niwe na mke, ionekane kwamba Mshua ana mwanamke, haijalishi atakaa hapa ama nitampeleka kule kwa mamangu. Huyo mke ni wa ndoa. Aisha, nikwambie kitu, faida ya ndoa mojawapo ambayo ulikuwa huijui. Kuna baadhi ya nchi huwezi kusafiri bila kuwa na mke. Sasa natakiwa niwe na mke halali, na mwanamke mwenyewe nilimkusudia kwa sasa ni Betha. Yule ni mwanamke mzuri, amekaa kimaadili, akisemwa anasemeka semeka, akikatazwa anakatazika. Huyu ndo mwanamke nilikuwa namhitaji. Daisha, nisaidie, nataka nimuoe yule binti. Shida iko wapi? Shirikiana na mimi kwenye hili.
Kwa hiyo shida yako ni maadili tu, si ndio? Mchukue Joy. Joy na Betha ukiwaweka pamoja hivi, mbona wanaendana tu, wanafanana? Nenda dukani kanunue madira, sijui magubeli, sijui magauni ya aina gani, mvalishe Joy, naye atafanana kama Betha tu. Umuoe. Sidhani kama kuna ulazima sana wewe kumchukua Betha, nimeshakwambia Betha simtaki. Yaani kama umeshindwa kufanya hivyo, basi ni mara mia ukaendelea tu na kazi yako hii ya kuchukua chukua tu wanawake wa ovyo ovyo, mimi nitaridhia, lakini sio kwenda kumuoa Betha.
Sasa kama Joy nimbadilishe mimi kwa mavazi, wakati Betha ana mavazi OG, nimemkuta yuko vile, maana yake Betha ndo haiba yake ile. Na Joy kama nitamvisha katika mavazi yanayofanana na Betha, itakuwa kama namlazimisha. Ndio maana nabaki na mtu ambaye nimemkuta na mavazi OG.
Wewe vipi? Asa unajuaje? Labda Betha naye kuna mwanaume alimtengeneza ndo kawa vile, eh? Kwa hiyo na wewe mvalishe Joy, mtengeneze, atakuwa kama Betha tu.
Vizuri sana. Naamini hivyo itakuwa Betha yuko vile kwa sababu ya mwanaume aliyewahi kukutana naye akambadilisha vile. Na hili ndilo ninalolibeba, na niwasihi wanaume wenzangu, tunapoishi na wasichana, watoto wa kike, tukawa tunawajenga katika mambo mengi mbalimbali, wakawa hawatusikii na tunaona kama wanatudharau. Jamani, tusichoke. Hayo tunayafanya kwa ajili ya faida ya wanaume wenzetu watakaokutana na wale wanawake. Kwangu mimi anakuja kuwa mke sahihi. Fanya hicho kitu.
Mama samani.
Bila samani mwanangu.
Mama, mi na shida.
Jambo gani mwanangu?
Mama, naomba nikuulize. Hivi ni sahihi wazazi au walezi kuwachagulia watoto zao watu wa kuwa nao kimahusiano?
Mwanangu, hili swali ni gumu sana. Linahitaji utulivu mkubwa kwenye majibu yake. Kama utakuwa huna haraka sana, tunaweza tukaongozana tukaenda nyumbani, tukakaa chini, nikakuelezea vizuri.
Oh. Sawa mama. Ni sio mbali na hapa.
Wala sio mbali, ni mtaa nyuma tu hapo.
Basi sawa mama. Twende tu nikapaone, ili nikipaona naweza hata nikaenda nyumbani nikaje baadaye. Aya. Dadangu hapendi mahusiano yangu na niforce niolewe na mwanaume ambaye anamhitaji yeye, na mimi siko tayari. Kila kitu dadangu alichotaka nimekifanya. Nampenda sana mpenzi wangu na yeye ananipenda na yuko tayari kwa chochote juu yangu mimi. Mimi najua dadangu ananipenda tena sana tu, maana nilipofika hapa Dar es Salaam Alinisihi nikae mbali na huyo mtu ambaye anaitwa Mshua. Yote hayo niliyafanya na nikaonana kabisa na huyo Mshua.
Mshua?
Ndiyo mama, hata picha yake ninayo. Ngoja nikuonyeshe. Mshua mwenyewe ni huyu hapa.
Huyu ndio Mshua?
Ndiyo mama. Mbali na hapo, nikajiweka mbali na huyu mtu na nikaenda kabisa kumfikishia ujumbe dadangu kwamba nimekutana na Mshua na nimemsema zidi na mambo yake anayoyafanya ya kudhalilisha mabinti za watu. Lakini unavyoniona hapa, sina amani wala furaha kabisa, maana dadangu hamuhitaji kabisa mpenzi wangu na mimi siko tayari kumpoteza. Aheri bora hata mwanaume wangu angekuwa na mambo mabaya, mkakatu ni mstaarabu, ni mpole kabisa, hana hata ubaya na mtu. Lakini dadangu hampendi, hamuhitaji hata kumuona. Naomba unisaidie mamangu, maana unavyoniona sina msaada mwingine. Naona kama wewe Mwenyezi Mungu akuleta, labda utanisaidia.
Ehe. Huyu mpenzi wako wa sasa anaitwa nani?
Anaitwa Ibra mama. Ni huyu hapa.
Una uhakika mnapendana sana?
Tunapendana sana mama. Na yeye ndo aloniambia niende nikaiambie familia yangu akakamilishe kila kitu ili niwe mke wake wa halali. Kwani mama, unamjua huyo?
Simfahamu.
Basi ndo hivyo mamangu. Nampenda sana mpenzi wangu na sihitaji kumpoteza.
Alishawahi kuhitaji kuja kwenye familia yako?
Ndiyo mama, mkaka tu kajitoa tu na sio kuja tu. Anahitaji hata nioe leo kesho, niwe mke wake wa halali kabisa. Lakini sasa shida narudi kule kule kwa dada yangu. Kaniambia huyo mwanaume akikanyaga nyumbani atanivunja kabisa hata miguu yangu.
Mwanangu, nimekusikia, nimekuelewa. Nitakusaidia. Ila tu kikubwa naomba uniachie namba yako ya simu tuweze kuwasiliana.
06 92 30 36 30.
Aya, asante. Nashukuru, unaweza kaenda.
Sawa mama, asante.
Hebu njoo. Wewe. Kulikoni kwenye hii nyumba umefuata nini?
Na wewe dada hapa umefuata nini?
Unaulizaje maswali ya kipumbavu hivyo? Wewe umekuja mjini juzi tu umenikuta hapa. Kwa hiyo mimi kufahamiana na watu tofauti tofauti ni kitu cha kawaida. Wewe ndio nikushangae imekuwaje umekuja hapa? Kwanza ngoja, wewe mama umemfahamuje? Mmekutana wapi? Unajua unanishangaza wewe.
Ni mtu wangu tu wa karibu.
He, makubwa haya. Naona mtu wa karibu. Huo karibu umeanza lini? Eh? Alikuwa anakujaga kule mkoani. Hebu acha mambo ya ajabu wewe. Sikia sasa nikwambie, naomba utoke. Alafu kama ulivyotoa mguu wako kwenye hiki kizingiti, usije ukarudi tena. Yaani wewe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye hii nyumba. Ole wako nisikie umekuja.
Sasa leo unavyonikataza mimi nisije, wewe na Mungu unafuata nini kwa huyu mama?
We Betha, we. Shh. Muone mdomo wake. Tena koma. Si nilishakukataza kushindana mimi? Unajifanya muota mabawa eh? Si ndio? Kama nilivyokuambia marufuku kuja hapa. Hebu sepa toka.
Sawa dada, lakini hata sijapenda.
Utapenda tu, toka hapa. Yaani una mambo ya ajabu wewe. Kaa. Kama tondola bwana, mkuja juzi tu tayari umeanza kupalamia milango ya watu. Sijui ukoje wewe. Kaa chokola mambo yako.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
Huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojijinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa.